Bado niko naye hapa Daktari Nthige na tumezungumzia masuala ya uchaguzi, namna ambavyo ulikuwa unatuambia kwamba wewe uliweza kupiga kura vizuri, kila kitu kilikuwa shwari upande huo, na lakini sasa kwenye matokeo kidogo kuna changamoto. Upande wa upinzani wameweza kujitokeza hii leo na kuzungumzia swala la udukuzi ama hacking ya mitandao ile ya IEBC, jambo ambalo IEBC wenyewe pia walikuwa hawako kwenye hawana msimamo iwapo limetokea au la. Madai haya unachukulia na uzito gani?
Niliona kwa runinga kiongozi wa NASA akija kutoa yale madai kwamba jana saa 6:30 hivi the system ya IEBC ilipata kuingiliwa, lakini madai hayo lazima pengine yatathibitishwa, si lazima tuthibitishe.
Alikuwa na ithibati, tuseme, alikuwa na thibitisho.
Ya, pia hiyo thibitisho lake lazima litathibitishwa pia, kwa sababu kama kupiga kura kulikwisha jana saa 11 na mimi na Subeida tukiwa kwa kituo hiki hiki chako saa 11 dakika 7 ndio tulipokea matokeo ya kwanza ya magerezani, mambo ya urais namna hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo sijui, si vyema kusema kura ziliibiwa jana saa 6:30 huku kwamba matokeo yalianza kuja saa 11 na dakika 7. Kwa hivyo ndio nasema hata ingawa niliona zile nyaraka walikuwa nazo pia hizo zitahitaji zipigwe msasa ndiposa ziweze kuthibitishwa, na jukumu hilo ni kati yake yeye mwenyewe na IEBC. Sisi wa Kenya tulipiga kura na tuko innocent. Sisi Kenya tuna trust IEBC kwamba mitambo hiyo, na tumeegeza pesa nyingi sana. Tumeegeza pesa nyingi sana kwa teknolojia. Kwa hivyo kama kweli kabisa the system was hacked, basi ni mwenye kudai madai yale hadhibitishe, na pia mwenye kustakiwa naye pia ajitetee kwa mambo hayo. Kwa hivyo na ndio tunasema Wakenya watulie, na si vyema kutia watu msisimko. Okay? Now alikuwa analinganisha mambo hayo na kifo cha ndugu yetu marehemu.
Chris Msando.
Aha, na pia alikuwa nalinganisha mambo hayo na usemi wa Rais Kenyatta akiwa upande wa Turkana na pia akiwa Ukambani kwamba alikuwa anasema hahitaji kura ndio aweze kushinda.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mambo hayo ni mengi kwa pamoja, na ndio tunasema sisi wa Kenya tutatulia, nao viegezo vya serikali ambao vinapaswa kudhibitisha mambo hayo vichunguze.
Unavyosema Wakenya tutatulia, ni wewe hapo, hiyo kauli yako ndio tunaiheshimu, lakini kwa upande mwingine huyu ni kiongozi mwenye ufuasi kweli. Tutilie maanani ile ana ufuasi, na anaposema jambo fulani mara nyingi kuna asilimia fulani ya ukweli, ingawa sio yote ambayo anayothibitishwa na vitu kama hivyo. Lakini tuje kwa upande mwingine, je, unadhani kwa tume ya IEBC msimamo waliochukua labda imani yao iko pale pale, ama kidogo ni kana kwamba ni wanacheza cheza kutokamana na swala hili la utoaji wa matokeo haya ya mwisho?
Bado imani ya IEBC kwa Wakenya na kwa ulimwengu kwa jumla bado iko juu sana.
Hata wakati ameulizwa pale, Wafula Chebukati leo mchana aliulizwa kuhusiana na swala hili la hacking ama udukuzi, anasema ni kana kwamba yani hawana uhakika, lakini wanaacha uchunguzi ufanyike.
Ndio. Ndio. Na ndiposa tunasema ni vyema uchunguzi ufanyike kwa sababu madai yale nisikia ni kwamba alipotuacha yule mwenda zake ndugu yetu alikuwa anaongoza kitengo cha teknolojia, kwamba akaunti zingine zilikreatiwa na pia password zingine zikapeana.
Kuna watu walijaribu kuingia.
Na unajua sasa lazima mtambo ungeendelezwa na wafanyikazi. Kwa hivyo sasa ndio nasema kutathibitishwa nani aliingia na ile makosa ilifanyika. Lakini kwa kuhusu imani ile Wakenya wako nayo kwa IEBC na ulimwengu mzima, hata ingawa inaweza kupunguka kidogo sababu ya madai yale, bado iko juu sana, kwa sababu wale international observers wale walikuja kututembelea, Thabo Mbeki ametoa kauli nzuri akasema tunaheshimu. Tumeona vile Ekuru Aukot mwenye alikuwa mgombea kwa kiti cha urais mmoja ametokea akasema yeye ameona kazi safi inaendelea, hata ingawa madai yake ilikuwa hii form ya form 34A pia iweze kuletwa pale Nairobi ili iweze kulinganishwa yale matokeo yalitumwa kwa SMS ama kwa ule mtambo, ndio sasa ionekane kudhibitika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ningetaka ushike hivi kabla hatujaenda kwamba IEBC Chebukati mwenyewe walipokuwa wanafanya majaribio ya usambazaji wa results last Friday, alisema kwamba mambo matatu yatafanyika.
Aha. Ndio.
Jambo la kwanza, kura zikipigwa na zijumuishwa kwa kile kituo, returning officer atapiga ile hesabu na iweze kutumwa.
Na pia hiyo form 34A ipigwe picha na iweze kutumwa kwa mtandao, na pia hiyo fomu iletwe moja kwa moja physically iletwe.
Aha. Ndio. Nairobi.
Hiyo mambo matatu.
Ndio.
Na akasema vizuri kwamba ile halisi, the official document ya kuthibitisha ni hiyo fomu yenyewe. Kwa hivyo sioni kwa nini watu wako na msisimko, sioni kwa nini watu wako na wasiwasi.
Kwa hiyo watu wawe na subira kwanza wao.
Pengine tuambie fomu kama fomu haziko, hilo ni jambo lingine.
Aha.
Lakini kama fomu ziko zile zimefika na zingine zile ziko njiani zaja, Wakenya tusubiri bwana, tuko na siku 7.
Safi kabisa. Hapo kwa siku 7 ndio tutakuja paanzia, manake hapo patachukua mkondo tofauti kabisa wa mahojiano yetu. Baadaye tutaangazia katika siku hizo 7 ni kitu gani kitakachoendelea na mambo ambayo yatakayotokea bila shaka, lakini naarifiwa kwamba mwanahabari mwenzetu Lofty Matambo tayari yuko katika sehemu ya Bomas pale. Zubeda, sijui labda unaweza mpokea, tuelezee yale ambayo wametuandalia.